Tukija katika kuwafanyia wema wazazi, ukimwona kijana jeuri kwa wazazi wake, muovu, hawafanyii wema wazazi wake, osha mikono, huyo hana kheri. Na ikiwa umemwandika kazi we mbosi, mfute, hana kheri huyo mtu, hafai. Ikiwa hajui fadhila, hebu jaribu wewe kila siku fua nguo, nyinyi mwafua Ijumaa sijui mpaka Alhamisi, kila siku wekete ufue nguo wewe, fua nguo zako mwenyewe tu, pige pasi mwenyewe, hasa nyinyi uzabi, kila siku wefua, piga pasi, pika mwenyewe, fanya nini, kisha ujiangalie utakuwa na wakati gani uliobakia wa kufanya mambo yako. Lakini mzazi wako tangu wewe ulivyokuwa mdogo akuosha uchafu wako, akuoshea nguo zako, akupigia pasi, akuandalia chakula. Ukiamka wewe hujui tabu, mbahazi ziko pale na mahamri, sio? Hata hujui anayeuza mbazi wakati wapi, wala iweka sufuria lake wapi, wewe hujui. Lakini ukifungua macho asubuhi, mwanangu kula. Kama ni mtu ambaye ampelekwa shule nzuri, anaenda shuleni, enda skuli vizuri, amekuwa mkubwa, amekuwa daktari, amuona mkewe bora kuliko mamake. I have to look at my own family. Sijui nini, tuko zungumza na pua hapa, eti azungumza na pua pia yeye. Subhanallah, wallahi haya mambo yafanyika, wallahi rabbi, na mimi najua, wewe wajua, kila mtu ajua hapa, kila mtu ajua. Eti azungumza na pua kwa mzazi wako, wewe utamfundisha nini wewe mzazi wako? Chako wewe kipi ankipi utamwonyesha wewe? Wewe nini wewe? Na alikuosha wewe wakati uwe.